Keki inakatwa pale, mlikuwa mjasikia, wengine hamkuona. Nilitambua uwepo wa ALLY KIBA, msanii Bongo Flava, lakini pia mkurugenzi wa Crown Media yuko hapa pamoja nasi. Nitambua uwepo pia wa
Marioo na Paula wameamua kuwa pamoja sasa na kuweka wazi kuhusiana na kijacho kwamba ni familia yao, lakini ni hatua kubwa sana ambayo wamefanya kwa maana ya kubeti kuhusiana na mtoto atakuwa nani, atakuwa ni wa kike au wa kiume. Na sasa inasemekana kwa mujibu wa vipimo ambavyo madaktari wamepima kwamba ni binti atakuja mtoto wa kike. Ingawaje Marioo yeye binafsi alikuwa anatamani kumuona kijana mtoto wa kiume, lakini itabidi akubali naye kwamba sasa mtoto wa kike ndo amekuja, ni mipango ya Mungu. Lakini hapo ni tukio la kukata keki, keki inakatwa hapo. Marioo pamoja na Paula wanakata keki kama ambavyo unawaona hapo wametulia kabisa, utulivu kabisa wa kifamilia, unaweza ukasema utulivu wa kifamilia. Na alijua Marioo anaweza kumpata Paula kutoka huko na Njiliji si wapi huko, lakini mwisho wa siku kijana kajitafuta kajipata, tayari amekuwa na uwezo wa kukutana na watu aina hiyo. Bwana Ali K Ali Kiba naye ndo anaingia hapo. Ali Kiba huyu hapo anaingia anasalimiana na watu kadha wa kadha. Huyu hapo Ali K Ali Kiba naye yupo ndani ya tukio. Maisha yanaendelea. Ni kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa. Tuendelee kuangalia nini ambacho kinaendelea.
Wanakwenda kulishana baba na mama Kija kwa staili ambao wanaifahamu wao wenyewe. DJ endelea kuwasindikiza, sisi kazi yetu kuwashuhudia na kuwashangilia. Hongera.
Wakati tukio la keki likiendelea, huku na mambo mengine pia yakawa yanaendelea. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Ali Kiba, Baba Levo pale kaenda kusalimiana naye, Jux, wasanii kadha wa kadha hapo wameenda kusalimiana na Ali Kiba, yeye ndo kawafata kuwapa hai kutoka katika maeneo walipo. Ni heshima kubwa sana. Angekuwa mtu mwingine angejikalisha tu pap, yeye ndo amfuate kumsalimia, lakini heshima kubwa King Music, jinsi ambavyo anaenda kumsalimia mmoja baada ya mwingine, kuwapa heshima kila mmoja. Mambo yameenda vizuri kabisa. Ni tukio la Marioo pamoja na Paula. Tukio ambalo linaendelea sasa hivi ni kuhusiana na mtoto wao. Sasa hivi wanaelekea kwenye chakula baada ya kukata keki au wanaenda kuchukua chakula, then watakuwa na sehemu ya kula, watatulia hapo, mambo mengine yataendelea. Marioo ambaye kaenda kuoa, bado hajaoa lakini ila mpango ndo huo, mara baada ya kuwa na kumpa ujauzito kwa maana ya Paula, sasa inaonekana stage ni kwenda kuoa kabisa, lakini ndo mpango unaendelea. Tuendelee kusikia mengine yanaendelea hapa.
Wakati keki inakatwa pale, mlikuwa mjasikia, wengine hamkuona. Nilitambua uwepo wa ALLY KIBA, msanii Bongo Flava, lakini pia mkurugenzi wa Crown Media yuko hapa pamoja nasi. Nitambua uwepo pia wa K4S Security ambao wanatupatia ulinzi mahali hapa. Kwa hiyo hakikisha kwamba uko salama, wao wanakuhakikishia usalama huo. K4S Security. Nikujuze endapo unahitaji kutumia washrooms, mabibi na mabwana, mkono wangu wa kushoto vipo vyumba kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Ukifika pale utaona kuna mabinti watakaribisha kwenye chumba cha mabinti, lakini utakuta kuna maninja watakaribisha kwenye chumba cha kina baba. Kuna karatasi ambayo itapita kwenye kila meza, yamkini itakufikia, inakuambia imeandikwa baby name 1 2 3. Kwa maana hiyo pale wewe utaweka mapendekezo ya majina ya binti huyo wa Omari na Paula, majina matatu.
Jina kwa sisi Wakristo, kwa imani yangu, jina unalompa mtoto linatakiwa Nisemeje, yani liwe na maana na liwe na baraka kwa mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nikisema nitoe jina hapa nakuwa nakosea.
Okay.
Natamani amshirikishe Mungu amsaidie kumtafutia jina zuri mtoto litakalompendeza Mwenyezi Mungu. Thank you.
Asante, tupige makofi Irene Uwoya. Thank you, Mama Krish.
Baba yake Paula anaitwa P Funk Majani kama ambavyo wengi tunamfahamu, na kikubwa sana hapo alikuwa anajaribu kuleta utani utani kidogo kama anataka kukimbia na pesa. Hizo ni pesa ambazo zimechangiwa kwenye box hapo. Sasa naye akafika hapo akaanza kuweka mzigo pale kwa ajili ya kusaidia kuchangia kwa ajili ya tukio hili na kwa ajili ya mtoto wake pia, mambo yaende sawa sawa. Kama hivi kashatoa mzigo wake ambao hajataja ni shingapi, lakini anaenda pia kutangaza kila ambacho ataenda kumtolea mwanae Paula.
Mimi binafsi hii tunaita futa jasho kidogo, hela mbuzi. Mimi ningependa kuwakabidhi kiwanja Arusha, na zaidi ya hapo au tusubiri ndoa. Nitamjengea mjukuu wetu nyumba.
Wow.
Yes.
Wow. Piga makofi. Naam, unasema?
Tunaweka na tarehe kabisa.
Lakini kama Ivan pia aseme kitu. Anything. Yes. To wish them all the best and stuff.
Tukio linalofuata ni kwenda kugesi siku ambayo atazaliwa. Itakuwa ni mwezi wa 5 na wataenda kugesi sasa ni tarehe ngapi. Sasa kila mmoja anaenda kufanya hivyo. Hebu tuone atasemaje.
What do you think is the lucky number? Sio kabidhi kiwanja. Hii ni tarehe ambayo yes, arrival date, yeah, the baby girl, the newborn. What do you think will be the lucky number? Hii May. 14, 14. Babu ameweka tarehe 14. Babu Ivan? Babu Ivan? Yes. The day you think the baby will be born. Tarehe 8. Thank you very much. Asante sana. Asante sana.
Huyo ndo P Funk Majani, producer wa mziki ambaye aliwafanyia kazi nyingi sana wasanii wengi sana na kutengeneza hiti nyingi sana, na mwisho wa siku ndo baba yake mwanadada Paula ambaye sasa hivi anaenda kuwa mke wa mwanamuziki anafahamika kama Marioo. Tukio hilo limefanyika na mambo hayo yanaendelea sasa. Bugatti Haji Manara huyo naye anajisogeza kuelekea kwenye tukio lenyewe. Huyu hapo mdogo mdogo, hatua 1 2 3, anaelekea kwenye tukio kwa ajili ya naye anaweka nini hapo kwenye ilo boksi, kwa maana mpunga, mzigo, pesa, ngawila, naye anachangiaje? Lakini mnajua kwamba Haji Manara hawezi kuacha bila kutoa povu. Hilo tunajua, twalishuhudia tu baadaye. Ngoja tusubiri nini ambacho kinaenda kutokea mara baada ya hapo, nini ambacho ataenda kukizungumza Haji Sunday Manara. Tumsikie hapa kwa uchache, pengine ahidi nini.
Mdogo wangu Marioo, hongera na Mungu akubariki sana. Na sasa sijui itakuwaje, Marioo ndo uko na mwanangu sasa, itabidi na wewe tena usio mdogo wangu, uwe mwanangu. Salamu kwa niaba ya mke wangu, tutatoa shilingi milioni 1.
Makofi jamani.
Na tunawarushia hapa sasa hivi, tutamwandikia hapo bibie namba.
Namba, namba, namba. Yes. Hii inafanyika sasa hivi hapa hapa jamani, eh? 1 million. Mr. and Mrs.
Milioni 1.
Haji Sunday Manara Wanafanya transaction, ikikamilika nije kushuhudia tafadhali. Maana wananzengo bwana. Yes. Shilingi milioni 1 kwenda kwenye namba ya Paula Peter. Jamani, makofi, makofi, makofi tafadhali. Neno la heri malizia tafadhali Haji.
Mimi vile vile nawashukuru dadangu Kajala. Kajala, umekuwa mwepesi sana. Mimi leo nimetoka safari, muona mpaka sauti haiwezi kutoka.
Sure.
Nimehangaika huko mapangani, vijijini, barabara zetu mnazijua. Lakini kwa sababu Kajala dada yangu na bibi yetu mwingine Lamata mmekuwa wepesi sana, nikamwambia mke wangu nitachelewa, lakini itabidi nije. Ningekuomba na watu wote ndani niwaombe, ili watu wakufate lazima na wewe wafate watu. Kama huendi kwa watu, watu hawaji. Wakati mwingine tunakuwa na ustaa mwingi, unaalikwa kwenye event hauendi, utawapoteza baadhi ya marafiki. Kwa hiyo Kajala, pamoja na kwamba Paula ni mwanangu, rafiki wa mtoto wangu, Marioo mdogo wangu, yaani nakueleza ukweli, nimekuja kukufata wewe kwa sababu na wewe unatufata na wewe unanifata. Ukija na mimi nakuja, ukivimba mimi nakuwa kuliko kiboko ninavyovimba. Kwa hiyo shukrani sana dadangu Kajala, Mungu akubariki, endelea na tabia hiyo hiyo. Kakangu P-Funk, nakaribia na mimi kuitwa babu siku moja, kwa sababu wewe ukiwa babu na mimi nitakuwa babu.
Yeah.
Hongera sana Paula, Mungu awabariki sana. Mdogo wangu Marioo, usiache kuoa. Yaani hiyo nakuhusia. Yaani usiache kuoa. Hii kuzaa peke yake haitoshi. Maliza mipango yako, mshaamua kuzaa baraka muoane ili mtoto apate malezi mazuri zaidi. All the best, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Salamu za tarehe 20.
Salamu za
kuelekea tarehe 20.
Tarehe 20 of course tutashinda kama kuanzia 5 hivi au 6. Obvious. Jambo.
Asante sana kwa zawadi, lakini pia neno la heri pamoja na kubeti tarehe ya kuzaliwa kwa binti Zanana. Juice na meza yako, maanti, marich auntie, nawaomba tafadhali. Marich auntie, naomba mkuje. Binti yenu anawaletea mjukuu. DJ, naomba niletee ile meza ambayo